Nimesikia kwamba Yesu anaweza. Nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza. Nimesikia kweli anaweza mambo yote.
Karibu mtazamaji wangu, ni Pastor George Kefa. Tunashukuru Mungu kwa nafasi ambaye tena ametupatia ili kusemezana kulingana na neno la Mungu. Na leo tunaenda kuongea juu ya imani, na tunaenda kusoma katika kitabu cha Hebrews chapter 11 verse 1, na tutasoma: "Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see." Imani ni kuwa na uhakika kwa yale mambo tunaitumainia na ni bayana na mambo ya ambaye hatuyaoni. Kwa hivyo imani ni kuwa na uhakika kwamba kila ambayo unayoombea kabla haujapata unaenda kupata. Ni kuwa na uhakika kwamba yale ambayo unayetarajia unaenda kufaulu. Na imani ni kuamini Mungu anaweza. Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwake Mungu inawezekana. Kwa hivyo Mungu anataka tuwe na imani. Mungu anataka tuwe na imani, na shetani huwa anapiga imani yetu, na ndiyo na kuletea ujumbe kuhusu imani, ili ulinde imani yako, uwe na uhakika kwamba chochote unayoomba Mungu atakutendea. Chochote unaitarajia ukiwa na Mungu hakika inawezekana. Wewe ujiondoe, patia Mungu nafasi katika maisha yako. Haijalishi umeenda hospitali wamekuambia magonjwa haiponyi, jua kwamba inawezekana mbele za Mungu. Haijalishi wamekuambia kwamba hautafaulu, utafaulu kwa sababu yake, sio wewe, sio binadamu yeyote yule. Angalia Mungu aliyeumba mbingu na dunia na chochote kiliko katika hii dunia. Mwanadamu hawezi. Aliyeumba mwanadamu ni Mungu. Kwa hivyo ni jambo gani lisilowezekana? Unapojiuliza hilo swali kwamba ni jambo gani lisilowezekana mbele za Mungu, unajibu tena unasema hakuna jambo lisilowezekana. Na hiyo ndiyo kuwa na imani kwamba inawezekana. Chochote unaifanya, iwe ni biashara utafaulu, iwe ni kazi unatafuta utafaulu, iwe ni uponyaji utaponywa, iwe ni ndoa utapata ndoa yako. Chochote ambao unahitaji, ukimtazamia Mungu, kuinua imani yako kwa Mungu, inawezekana. Na tunapoangalia katika Hebrews 10 38 inasema hivi, "But my righteous one will live by faith." Mungu anataka watakatifu wake waishi kwa imani. "And if he shrinks back, I will not be pleased with them." Kama watapungukiwa na imani, Mungu hatakuwa nao. Ona sasa, sisi ambao tumeokoka, Mungu anataka tuwe na imani, tumwamini yeye kwa kila jambo. Lakini tunapopungukiwa na imani, Mungu afurahishi nasi. Na tunapopungukiwa na imani, shetani anapata nafasi ya kufanya kila ambaye anataka kufanya. Na shetani hataki tuwe na imani kwamba Mungu anatupigania, Mungu anaweza. Shetani atataka tupungukiwe na imani ili afanye kazi yake ya kufunga milango ya kututesa. Na ndio maana wengi unakuwa na mawazo mengi, unaona hata kwamba ati Mungu amekuacha, unaona kwamba hauwezi. Unaweza kwa sababu ya yeye. Katika Philippians 4:13 anasema mambo yote inawezekana kwa yeye yule anayetutia nguvu, Yesu Kristo. Na katika 2 Corinthians chapter 5:7 inasema kwamba hatutembei kwa imani, tunatembea kwa imani, hatutembei kwa kuona, tunatembea kwa imani. Na katika NIV inasema kwamba tunaishi kwa imani, hatuoni ndio tukaamini. We walk by faith, not by sight. We live by faith, not by sight. Hiyo ndio inasema katika 2 Corinthians chapter 5 7. Kwa hivyo sisi ambaye tunaishi kwa imani, tuliokoka kwa imani, tulihubiriwa tukaamini, na hivyo ile imani tuliyopokea, Wacha tuendelee nayo na tutatenda mambo makubwa. Tutatenda mambo makubwa na mambo mengi itatendeka katika maisha yetu. Maana imani ni kujiconnect na Mungu na kumpatia nafasi katika maisha yetu. Na Hebrews 11:6 inasema hivi. Hebrews 11:6. Biblia inasema hivi: And without faith it is impossible to please God. Pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Because anyone who comes to him must believe. Kwa sababu yule anayemwendea lazima amwamini, that he exists, kwamba anaishi, and that he rewards those who earnestly seek him. Naye anawasawadi wale ambaye wanayemtafuta kwa bidii. Kwa hivyo pasipokuwa na imani hawezi kumpendeza Mungu, maana wote ambaye wanayemwendea Mungu lazima waamini kwamba yupo. Unapoamini kwamba Mungu yupo, unampendeza Mungu na unakuwa na imani na yeye. Lakini kama utaamini Mungu yuko, hauwezi kumpendeza. Na pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Shetani anatupiga ili atuondoe sisi kuamini Mungu. Lakini sisi sio wale wa kupungukiwa na imani. Ni watu ambaye tunakuwa na imani na tunashinda. Katika ile tunarudi katika Hebrews 9, Hebrews 10:39 inasema hivi: But we are not of those who shrink but are destroyed, but of those who believe and are saved. Sisi sio wale ambaye tutakayepungukiwa na imani na kuangamizwa, bali ni wale ambaye tutakayekuwa na imani na kuamini na kukombolewa. Imani, tunapopungukiwa na imani ni kuangamia, tunaangamia. Lakini tunapokuwa na imani tunakombolewa, tunawekwa huru. Kwa hivyo chochea imani yako. Imani ni kuamini inawezekana kwa yeye yule ambaye unayemwabudu, ambaye ni Mungu. Inawezekana kwa Yesu. Inawezekana chochote ambayo unaipitia inawezekana. Usione kwamba umefika mwisho. Usione kwamba huwezi ponywa, huwezi pata kazi, huwezi, ndoa yako haiwezi kuwa na amani, itakuwa na amani. Usione kwamba huwezi faulu. Hapo ulipo isikudanganye. Kuwa na imani ya kule ambaye unaenda, maana Mungu atakuongoza na utafaulu. Imani ni kuachia Mungu achukue nafasi. Imani ni kuona Mungu. Imani ni kutarajia kutoka kwa Mungu. Na hasa hii nyakati lazima tuamini na tutarajie kutoka kwa Mungu kila wakati. Kuna mambo ambayo yanayotendeka katika ulimwengu huu ambao watu wanafika mwisho wanaona kwamba hawatafaulu, haitawezekana, lakini inawezekana, na lazima tuwe na imani, tuamini Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo nataka nikuombee na Mungu atakusaidia. Na wakati ambao umesikia kwamba imani yako iko chini, muendee Mungu ainue imani yako. Na maombi huwa inainua imani ya mtu. Maana mtu ambaye anaanza kuomba huwa anaamini kwa yule ambaye anayemuomba, ambaye ni Mungu. Na unapoanza kuomba unainua imani yako. Hata unapomaliza kuomba unasikia kwamba ndani yako kuna kitu kimetendeka. Unaanza kuona mafanikio, unaanza kuona ushindi, unaanza kuona umeponywa, unaanza kuona yale ambaye yalikuwa yamekuzunguka, ile stress ambayo ulikuwa naye inaondoka. Maana ulichukua hatua ile kuchukua hatua ya kuomba, hiyo ndiyo inakuunganisha na Mungu na unaamini Mungu. Na wakati umemaliza, hata imani yako inaenda kiwango kingine. Kwa hivyo nataka nikuombee na Mungu atakuinua, atakubariki na atakutendea. Ninaamini hata maombi ambayo ninayekuombea, Mungu anaenda kutenda jambo katika maisha yako. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama mfalme, muumba mbingu na dunia na chochote kiliko.
Ndiposa tunakuja mbele zako tukijua kuna jambo lisilowezekana. Wala ambaye wanayenitazama, tazama yule ambaye amepungukiwa na imani, muimarishe. Yule ambaye amefika mwisho, mpe tumaini. Na kila maroho na mapepo zinayemfuatilia ninazikataa na kuzipinga katika jina la Yesu. Yule ambaye ameambiwa kwamba atapona, ninaachilia uponyaji wa mwili wake. Yule ambaye ameona ndoa yake haitafaulu, ninakemea hiyo roho ya divorce na achilia amani katika ndoa. Yule ambaye anaona kwamba watoto wake hawawezi badilika, ninawafungua wale watoto na waachilia huru. Yule ambaye anaona biashara zake hazitapanuka, ninaachilia mkono wako mwana Mungu, hizo biashara zipanuke. Yule ambaye ameona kwamba amekwama mahali pale atapata promotion, ninaachilia promotion. Yule ambaye ameona kwamba hatatajirika, ninaharibu roho ya masikini, naachilia utajiri, naachilia mali, naachilia afya, naachilia breakthrough ya maisha yao. Kila roho ya kuwakwamisha, roho ya kuwavunja moyo, ninaikataa na kuipinga katika jina la Yesu Kristo. Ninawaachilia huru ulimwengu wa kiroho, ulimwengu mwili, ninawarejeshea maisha yao, na chochote kimeibiwa, Yesu mwana wa Mungu, nenda ukawarejeshee. Na wale ambaye wamefika mwisho, wape tumaini, na kemea roho ya kifo, roho ya mauti na iharibu. Asante kwa wapa uhai, asante kwa matumaini, asante kwa kukomboa na kuachilia huru katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo Mungu akubariki, tuonane nyakati zingine. God bless you. Shalom, shalom.